Sasa binti, mbona usemi?
Malkia amekufa.
Malkia amekufa? Ah!
Huyu huyu Malkia au Malkia yupi?
Malkia amekufa.
Msisi wa Msisili, bado unaendelea kuwa na kiburi, hutaki kusema ukweli wewe. Sasa sikiliza, maamuzi yapo mikononi mwako na maamuzi yapo kwenye kinywa chako. Ni kitendo chako wewe unakwenda kuambia ukweli wana ardhi ya Nemera yote uliowafanyia. Sawa?
Sasa mimi niseme nini jamani? Niseme nini? Nataka niseme nini mimi? Mimi sina cha kusema.
Hujui cha kusema? Ina maana wewe hujui cha kusema? Eh? Uliona tulomfanyia mkeo? Uliona tulomfanyia mkeo? Sasa bado wewe. Nasema bado wewe.
Sasa niseme nini? Cha kusema mimi niseme nini? Mimi sina cha kusema. Sasa niseme nini? Ndio ng'ang'anizwa tu niseme. Ah, basi. Ah, safari gani kama hii? Safari shenge ya mkosi tayari. Ah.
Ndio kama hivyo tulivyokuambia mtabiri Matandiko kwamba hali sasa hivi katika hii ardhi ya Nemele ni mbaya, lazima tukimbilie kwa mtabiri wetu Matandiko, ataweza katuambia tatizo ni nini.
Sawa sawa.
Oh, tatizo dogo sana. Tatizo analo mfalme wetu.
Tatizo ni mfalme Msisi wa Msisili.
Inatakiwa aongee ukweli. Waitwe wananemele wote.
Sasa sisi tufanyeje hapo?
Naomba unisikilize. Inatakiwa mfalme aitwe, waitwe wana ardhi wa Nemele wote, aongee ukweli. Msisi wa Msisili. Kwanza chakula, mvua zitanyesha, mazao yatapatikana, maji yatapatikana kwa wingi, maafa hayatokuwepo kabisa.
Bwana Mwarabu,
Kwa hivyo matatizo yote unayosema anayo Msisi wa Msisili.
wa Msisili.
Yaani yote.
Mzee Mwiba, hebu tuwahi.
Kwa hiyo haya ambayo umeyasema haya ni mambo makubwa sana. Huyu mfalme huyu mfalme huyu.
Ndio maana. Kwa hivyo wewe utakiwi utuambie sisi.
Haitakiwi niwaambie, ila nilichowaambia ndicho mkizingatie. Mambo yote yatakuwa mazuri.
Nini mfalme? Kuna kitu gani kimekuchukua mfalme? Mfalme,